Bana Kim Jong Un anazidi kuwashika sharubu yale mataifa ambayo yameonekana akiwa na nguvu kwelikweli, japokuwa na vikwazo vingi ambavyo amewekewa ulimwenguni, lakini bado ameendelea kuonesha msimamo mkali. Sasa ripoti zinaeleza kuwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ametangaza kuwa nchi yake itawasilisha sera mpya ya kuendeleza kwa pamoja silaha za nyuklia na nguvu za kijeshi za kawaida katika mkutano muhimu ujao wa chama tawala. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali, yaani KCNA, Kim alitoa kauli hiyo alipokuwa akikagua vituo vya utafiti wa silaha siku ya Alhamisi na Ijumaa. Amesema kuwa Kongresi ya 9 ya chama cha wafanyakazi wa Korea itaweka wazi sera ya kusukuma mbele ujenzi wa nguvu za nyuklia sambamba na uimarishaji wa majeshi ya kawaida katika mchakato wa kulijenga jeshi la taifa. Tangazo hili linaashiria msimamo wa Pyongyang wa kuendelea kuwekeza kwenye uwezo wake wa kijeshi licha ya shinikizo la kimataifa na vikwazo vinaendelea kutokana na mipango yake ya nyuklia. Bana, kama unajua vizuri basi utafahamu kwamba sio kila taifa linaruhusiwa kuwa na mabomu ya nyuklia, na moja ya vita kubwa ambayo inapigwa ni kuruhusu kila taifa liweze kumiliki mabomu ya nyuklia kwa sababu madhara yake ni makubwa kweli kweli, na yale mataifa yote ambayo yanaonekana hayana nguvu alafu yanamiliki mabomu hayo, siku zote yamekuwa ni mataifa ambayo yanawekewa vikwazo vingi visivyokuwa vya kawaida, jambo ambalo linawaweka watu kwenye wakati mgumu kweli kweli na kusitisha hata uzalishaji wa mabomu hayo, kisha kukubali kusimama kwenye ule mstari ambao Umoja wa Mataifa unahitaji. Lakini Kim Jong Un amekuwa ni mmoja wa mtu ambaye ama kiongozi kuelekea kule Korea Kaskazini akiwa na msimamo mkali ya kutengeneza vifaa hivyo ambavyo vinaonekana vikipigwa vita sana ulimwenguni, kwa sababu anataka awe na nguvu na aendelee kuheshimika. Na hivi sasa ripoti zinaeleza kuwa amejibu ya kwamba anataka kusimama tena akawe bora na ataendelea kutengeneza tu vifaa hivyo.